Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimeombwa niwasalimie. Awali ya yote niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila ya kupoteza muda na wakati, mhadhiri wetu wa leo ni ndugu yetu Sheikh Suleiman Chande ambaye ni imamu wa Masjid Mariam Chanika, maeneo ya Nyeburu. Wengi wanaweza wakawa wanamfahamu, lakini pia wengine wanaweza wakawa hawamfahamu. Ni katika moja ya maimamu na maduat walio chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation, na hii ni program ambayo tunaiendesha taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya kitengo cha da'wa. Kila mwezi huwa tuna muhadhara mmoja, na huu ni moja ya muhadhara ambao umeandaliwa na taasisi ya Al-Hikma katika moja ya misikiti iliyo chini ya taasisi ya Al-Hikma hapa Dhinnuurayn. Kwa hiyo hii ni program tunakuwa tunatembelea hasa misikiti ambayo iko chini ya taasisi ya Al-Hikma, lakini pia na misikiti mingine ambayo haiko chini ya taasisi ya Al-Hikma, kama ambavyo pia huwa tunayo makongamano tunaandaa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanakabili jamii yetu ya Kiislamu. Na leo Sheikh atahudhurisha mada hapa, tunaomba usikivu wenu na kuanzia mwanzo wa muhadhara hadi mwisho wa muhadhara. Natumai wote tutakuwa wote pamoja kuanzia sasa hivi mpaka tutakapomaliza muhadhara wetu kubaila salati al-isha, na baada ya kusali isha tutakuwa ni wenye kutawanyika insha Allah. Karibu Sheikh Suleiman, ahlan wa sahlan wa marhaban bik wa jazakallahu khaira.
Naam, shukran walakal jazaa wal khairat. Sinaika hapa. Zote naziweka hapa. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka ziada ya sala na salamu zimfikie kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ametangulia kuzungumza kiongozi wetu katika viongozi wa taasisi yetu ya Al-Hikma ambaye anatuongoza katika idara ya misikiti, Sheikh Hamza Ramadhan, Allah amhifadhi. Ametoa utambulisho wa ugeni kwa ujumla uliofika hapa, lakini nami pia Nitumie nafasi hii kutoa shukurani kwa imamu wetu wa msikiti huu Sheikh Ramadhan, Allah amhifadhi. Tunashukuru kwa mapokezi ambayo tumeyapata kutoka kwako imamu, pamoja na uongozi mzima wa msikiti huu, lakini pia waumini wa msikiti huu na waumini wote wa maeneo haya ya Mbagala Maji Matitu. Allah wahifadhi nyote. Ndugu zangu, tumekutana hapa, tupo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Inafahamika ya kwamba katika mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu hawakusanyiki wakakaa sehemu kama hii, fi baitin min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, isipokuwa kuna mambo watafaidika nayo. Katika hadithi sahihi kabisa yamekuja mambo takriban manne. Nazalat alayhimus sakina, watu ambao watakaa katika msikiti kama hivi wakawa yatadarasuna, wanafundishana, wanakumbushana, wanasomeana maneno ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu hawa huwa hawaondoki patupu. Kwanza hufunikwa, huteremka kwao sakina, utulivu, na malaika pia huwafunika kwa mbawa zao, lakini pia wanafikwa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Wadhakarahumullahu fi man indah, na Allah naye huwataja watu hao katika viumbe ambao wapo kwake huko mbinguni. Hivyo kutokana na mafundisho haya tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishie malipo haya. Allah atuteremshie rehma zake na malaika watufunike kwa mbawa zake, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atutaje huko katika hao ambao wapo kwake kama ambavyo amesema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah ajalie mwishoni mwa kikazi hichi tukaondoka hapa, basi iwe sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Ndugu zanguni, imetanguliwa kusemwa hapo kuna mashehe wengi kwenye msafara huu. Mashehe wengi imetajwa kina Sheikh Shawwal Sati, Sheikh Wenge, hawa wote ni kaka zetu hawa, mimi kaka zangu, mimi kijana wao. Wamenipa nafasi hii ya kuzungumza leo hii, na katika muhadhara huu kama tulivyopewa taarifa tutazungumzia anil ukhuwati alislamiyya, kuhusiana na udugu wa Uislamu. Udugu wa Uislamu, hiyo ndiyo maudhui ama anwani ya muhadhara wetu huu. Naomba Allah atuwafikishe katika hili. Mimi nimeandaa hapa nukta kadhaa ambazo tutazipitia kwa muda huu mchache ili kuweza kuangalia namna gani Allah atakuwa ametuwafikisha na kunufaika katika yale ambayo tutayapata hapa. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunaposema al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Uislamu, kipi cha kwanza kinaingia katika fikra zetu? Tunaelewa nini tunaposikia udugu wa Kiislamu ama udugu wa Uislamu? Sisi tunaelewa nini? Udugu wa Uislamu ni mafungamano ama mahusiano ambayo ni makubwa sana mbele za Allah. Ni mahusiano ambayo yanasimama juu ya kumcha Allah, ucha Mungu, lakini pia yanasimama juu ya al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala, juu ya kumwamini Allah tabaraka wa ta'ala. Udugu wa Uislamu. Udugu wa Uislamu ni neema kubwa sana katika neema nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala manna alaina, ametuneemesha hizo neema ama amezineemesha juu yetu. Uislamu, udugu wa Uislamu ni katika neema hizo kubwa. Anasema Allah katika Suratu Ali Imran aya nambari 103. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Nakumbukeni neema za Allah juu yenu. Kumbukeni hilo enyi Waislamu. Yani hapa Allah anatukumbusha, lakini anatutaka tuendelee kukumbuka hili tusije tukasahau katika maisha yetu haya ya dunia. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, mkumbuke nini? Kumbukeni neema ya Allah juu yenu ninyi wanadamu, ama ninyi Waislamu. Idh, pale ambapo kuntum a'daan, mlikuwa ninyi ni maadui. Faallafa baina qulubikum, mlikuwa maadui. Hapa Allah anawazungumzia Waarabu kabla alislam, walivyokuwa kabla ya Uislamu, walikuwa ni maadui hasa, walikuwa ni maadui kiasi kwamba wanauana, mapigano hayaishi kila leo. Allah anataja idh kuntum a'daan, pindi mlipokuwa ninyi ni maadui, faallafa baina qulubikum, na Allah akazioanisha baina ya nyoyo zenu. Nyoyo zenu Allah akazioanisha, akazipatanisha, akazifanya zizoeane na zifahamiane. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, nanyi mkawa kwa neema yake hiyo Allah mkawa ni ndugu moja. Kwa neema hiyo ambayo imewatoa kwenye uadui mkawa ni ndugu moja. Neema gani? Ni neema ya Uislamu. Kabla al-Islam watu walikuwa maadui. Kabla ya Uislamu watu walikuwa hawana ustaarabu wowote wa kuishi kama wanadamu, watu wa kabila moja, watu wa mji mmoja, watu wa nchi moja. Hawakuwa na utamaduni huo, na hili lipo mpaka kesho kiyama. Mtu yoyote ama watu wa aina yoyote popote watakapokuwa, wakikosa Uislamu hawatoweza kuwa na ustaarabu wa aina yoyote. Hawatakuwa na ustaarabu wa kuhurumiana, kupendana, kukimbiliana katika raha na shida. Hawatakuwa na ustaarabu huo. Lakini ustaarabu huu unapatikana katika Uislamu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, Allah ndo anasema ninyi mkawa mkabadilika kutoka katika hali ile na kuja katika hali nyingine kabisa, mkawa ni ndugu moja moja. Na hii ni kutokana na neema ya Uislamu. Allah anataja fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Udugu huu na namna hii ambayo Allah anaitaja sehemu hii katika aya hii, hakuna katika dini yeyote miongoni mwa dini za hapa duniani, wala hakuna sehemu yoyote, kundi, madhehebu yoyote ile hapa duniani, hakuna kitu kinachoitwa udugu, na udugu huo ukatajwa kwa ladha na utamu wa namna hii. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa ninyi kwa neema hiyo ya Uislamu mkawa ni ndugu. Hakuna madhehebu, hakuna dini ambayo au hakuna sehemu yoyote ambayo inakuja unatajwa udugu katika ladha na utamu wa namna hii, isipokuwa hili linapatikana katika Uislamu. Na hii inaonesha ni namna gani jambo hili ambalo tumekaa leo tunalizungumzia, al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Uislamu, namna gani ulivyokuwa na nafasi kubwa sana mbele za Allah tabaraka wa taala, ni namna gani na ni kwa kiasi gani kwetu sisi imekuwa ni neema ambayo inapaswa tuizingatie na tuichunge katika maisha yetu. Lakini si hivyo, ahlul ilmi, wanazuoni baadhi yao wanaona kwamba mafungamano yanayowafanya watu wakutane katika dini yao kama hivi dini ya Uislamu, mafungamano haya aqwa minan nasab, ni mafungamano makubwa sana kuliko nasabu. Mafungamano ya udugu, ukoo hayalinganishwi na mafungamano ya dini. Mafungamano ya dini ni mafungamano makubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoamrishwa kufanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina, jambo la kwanza alilolifanya pale katika mji wa Madina, Akha baina almuhajirina wal ansar, aliunga udugu. Alifanyaje? Aliunga udugu baina ya muhajirin na maansar, aliwafanya wawe ndugu moja. Ndio hapa wakasema udugu ama mafungamano, udugu unaopatikana katika dini ya Uislamu una nguvu kubwa sana na ni mkubwa kuliko udugu wa nasabu. Na ilivyo na ndivyo uhakika, jamii yeyote ama jamii ya Kiislamu haiwezi ikasimama kusimama ambako vile ambavyo Allah ameamrisha kusimama kwa usahihi, ikaishi vizuri katika mapenzi baina yao, kusaidiana na kukimbiliana katika shida na raha, jamii ya Kiislamu haiwezi ikafikia huko, ama jamii yoyote haiwezi ikafikia katika hali hiyo watu wakaishi vizuri, isipokuwa papatikane mambo makuu mawili: al-iman wal-ukhuwa, imani na udugu. Vitu hivi viwili ndivyo vitafanya jamii ikaishi kwa namna nzuri ya maelewano na mapenzi. Hivi vitu viwili. Kwa hiyo lazima tukumbushane kuhusiana na jambo hili la al-ukhuwatul islamia, kama ambavyo leo tuko hapa katika kulitekeleza hilo. Na Allah tabaraka wa taala ameamrisha udugu huu. Allah ameamrisha udugu huu, mbali na kutuambia tukumbuke kuwa ni neema, lakini ametuamrisha juu ya udugu huu na ameufunga udugu huu kwake yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, akisema katika maneno yake, innamal mu'minuna ikhwatun, hakika ya waumini wote ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Watu wa lugha wanafahamu inapokuja innama, innama ni kitu gani? Ina maana gani innama? Allah hapa anafunga al-iman wal-ukhuwa, al-ukhuwa wal-iman, anafungamanisha hivi viwili. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Yani hakuna muumini, hawawi waumini isipokuwa wanatakiwa wawe ni ndugu moja. Si tumeelewana? Allah analifunga jambo hili kwake yeye mwenyewe, anasema innamal mu'minuna ikhwa, kwa maana popote atakapokuwa, maadamu ni muumini ni Muislam, basi na mwenzie kama pia ni Muislam ni muumini, wote ni ndugu moja, iwe katika mashariki ya ardhi au magharibi yake, bila ya kuangalia umbali wala rangi, popote atakapokuwa. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Ndio tuko hapa tumefika. Kuna wengine kama mimi ndo mara ya kwanza kufika maeneo haya, lakini nimekutana na ndugu zangu Waislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Na Mtume sallam katika hadithi sahihi akasema, almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni nani? Sasa katika aya hii pia tunamuona Allah tabaraka wa taala anajalia ya kwamba alwasfu alakmal lilmu'minin, sifa ya ukamilifu kwa waumini ama Waislamu inapatikana vipi? Bil ukhuwa, kwa udugu. Kwa hiyo tutakapokuwa sisi ni Waislamu, basi tutakuwa tumepata sifa ya ukamilifu. Ama baada ya kulitaja hilo, kuzungumza hayo, tuingie katika nukta nyingine ndugu zanguni, ambayo inasema al-ukhuwatul islamia, udugu wa Uislam ni aslu min usuli al-iman, ni msingi katika misingi ya iman, ni asili katika asili za iman. Lakini pia wa qurbun ila al-mannan wa sababu najatu minan niran wa dukhulul janna. Udugu wa Uislam Ni msingi katika misingi ya imani, lakini pia ni jambo ambalo litawafanya watu wapate ukaribu na Allah, na ni sababu ya kuepukana na moto ambao Allah tabaraka wa taala ameuandaa kwa watu waovu. Na si hivyo tu, udugu wa Uislamu ambao leo tunauzungumzia hapa, tunaukumbushana, ni sababu ya watu kuipata pepo ya Allah subhanahu subhana. Kwa maana ya haya ambayo tumeyasema hapa, au nukta hii ambayo tunaenda kuiangalia, udugu wa Uislamu si kama udugu mwingine, si kama udugu ambao mtu atasema yule ni rafiki yangu, tumesoma wote shule ya msingi, tumesoma wote sekondari, tuliishi mji mmoja, tulikutana wote maahadi fulani, tulisoma wote mutawasita, tulisoma wote thanawi au jamia. Udugu huu wa Uislamu ni udugu ambao kwanza ni asili ya imani, lakini pili ni sababu itakayotufanya tuepukane na moto wa Jahannam, na ni sababu vile vile ya kuingia katika pepo za Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo rawahu al-Imam al-Bukhari, anasema pale ambapo Mtume sallama alikuwa akitaja kuhusiana na halawatul iman, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman, mambo matatu atakayokuwa nayo huyo atakuwa amepata ladha na tamu ya iman. Ladha na tamu ya iman, mambo matatu. Katika hayo akasema Mtume sallama, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ni mtu kumpenda mwenzake ama kumpenda mwingine na hampendi huyo aliyempenda isipokuwa ni kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya udugu wa Uislamu. Ule Uislamu ndio umemfanya yeye ampende. Basi atakayekuwa na jambo hili na mengine hayo ambayo Mtume sallama aliyataja katika hadithi hiyo, ni kwamba huyu mtu atakuwa amepata ladha na taam ya iman. Na katika hadithi nyingine wakati anaelezea watu saba ambao yudhilluhumullah, Allah atawafunika katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake yeye pekee Allah tabaraka wa taala. Katika watu wale saba aliwataja Mtume sallama, warajulani, na watu wawili, watu wawili ambao tahabba fillah, wamependana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alaihi waftaraqa alaihi, wakakusanyika kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya udugu wa Uislamu, lakini pia wakatengana kwa ajili ya udugu huo. Iwe kutengana huko ama kukutana, wamekutana sehemu kama hii, tupo kwenye muhadhara, tumekutana msikitini ambapo tumeenda kuswali kwa pamoja, tumekutana sehemu yoyote ile, basi wakakutana, walipokutana pale wakapendana, na mapenzi yale hawakuyafanya isipokuwa ni kwa udugu tu wa Uislamu, na baadaye ikatokea kutengana, vyovyote ikawa utengano wao, iwe baada ya muhadhara hapa tumeondoka, kila mmoja kashika njia yake, mimi yule akawa si mwenye kurudi tena hapa, ila alikuja leo tu kwenye muhadhara, alipita akakuta muhadhara akakaa msikitini, kwa sababu kakuta yanazungumzwa yale yanayohusu Waislamu na yeye ni Muislamu na hawa ni ndugu zake Waislamu, akakaa kusikiliza akaondoka. Basi vyovyote watakavyotengana, wako pamoja, wameishi, Allah akamchukua mmoja, uhai wake umefika mwisho, Allah akamchukua, wakatengana. Basi watu hawa kwa mapenzi yao tu walivyokutana kwa ajili ya Allah na wakaja wakatengana baadaye, basi hawa pia watakuwa katika watu saba ambao watafunikwa na kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Na hili ambalo linatajwa katika hadithi hii ni kubwa sana, kukutana watu kwa ajili ya Allah, kukutana watu kwa ajili ya Allah, wakapendana na mwisho wakaja wakatengana, kila mmoja akaondoka. Leo kuna walakini, tutakuja kuona katika mazungumzo yetu, lakini nigusie tu, kuna walakini katika makutano yetu sisi Waislamu, kuna walakini sana. Tunakutana lakini hatukutani kama hivyo ambavyo Ingetunufaisha na kesho tukaja kujivunia mbele za Allah tabaraka wa taala kwa namna tulivyokutana hapa duniani. Katika hadithi nyingine Mtume sallama anaelezea huku namna ya kukutana watu hawa, anasema ma min muslimaini, hawawi waislamu wawili, yaltaqiyani, wakakutana waislamu hao wawili, fayusallimu ahaduhuma ala sahibi, mmoja katika hao akamsalimia mwenzake, kampa salamu, wa ya'khudhu yadahu, na akachukua mkono wake kampa mkono hivi, la ya'khudhu illa lillah, na hakuchukua mkono ule kumpa ndugu yake isipokuwa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kampa mkono, kamsalimia ndugu yake kwa bashasha, kwa furaha. Hawawi watu hawa isipokuwa yughfara lahum, watasamehewa madhambi yao. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani watu wakutane, sio tunakutana tu juu juu, tusalimiane. Ndiyo moja katika matabi anaelezea kuhusiana na hadithi hii ilivyotokea. Al-Bara ibn Azib ndo anaelezea hadithi hii kwamba siku moja alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokutana na Mtume akampa mkono kisha akamchekea. Ndio sallama kampa mkono alafu akamchekea, fadhahika fi wajhi, akacheka usoni mwangu, kanichekea. Mtume akamchekea. Kisha Mtume akamuuliza huyu sahaba, unaonaje, umeelewa nini hichi kilichofanyika hapa? Akamwambia mimi nimeona tu umefanya hivi kwa sababu ni kheri kumpa mtu mkono na kumfurahia, kumuonyeshea tabasamu bashasha, ni jambo zuri, nimeona hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya, ma min muslimaini, hawawi waislamu wawili wakakutana wakapeana mikono kwa ajili ya Allah, na huku wakawa wanafurahiana, mioyo yao safi, ikawa safi kabisa, isipokuwa watu wao watasamehewa madhambi yao. Waislamu hawa ni udugu huu wa Uislamu ambao inakuwa ni sababu ya watu kusamehewa madhambi yao. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala authibitishe udugu wa aina hii katika maisha yetu. Ndugu zangu, katika hadithi vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akielezea ama akitufahamisha faida nyingi miongoni mwazo zinazopatikana katika udugu wa Uislamu, anasema waman masha ma akhihi almuslim, yeyote atakayetembea pamoja na ndugu yake Muislam fi hajati, ndugu yako Muislamu akawa na haja na shida, ukatembea naye ukamsaidia ile shida, pengine mpaka ukammalizia ukamtatulia shida yake, athbata Allahu qadamahu yawma tazillu alaqdam, Allah mtu huyu atamthibitisha mguu wake siku ya Kiyama ambayo miguu itakuwa inateleza. Miguu itateleza siku ya Kiyama kutokana na mazito ya siku ile. Basi yule aliyekutana na ndugu yake Muislamu kwa kuuzingatia udugu huu wa Uislamu akamsaidia katika shida zake, basi itakuwa ni sababu ya yeye miguu yake kuthibitishwa na asiwe ni mwenye kupatwa na mitihani ama mazito ya siku hiyo. Haya ni baadhi tu ya maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambayo tunaelekezwa sisi kama Waislamu tusiuchukulie udugu huu wa Uislamu kama ni udugu wa kawaida. Ni udugu wenye faida nyingi sana na ubora mkubwa mbele za Allah tabaraka wa taala. Lakini nukta nyingine ambayo tunaenda kuiangalia ni kwamba innana bihaja ila tatbiqi qawaid al-ukhuwah al-islamiyya. Sisi hakika ipo haja kubwa sana ya kuhakikisha tunafanyia kazi na kuzingatia udugu huu wa Uislamu na kanuni zake. Udugu wa Uislamu iko haja kubwa, hasa jamii ambayo tuko nayo sasa. Ndimi za wengi katika Waislamu zimechomoka. Zimechomoka katika kuzuliana, kuzushiana mambo ambayo mtu hana. Zimechomoka katika kutupiana tuhuma mbalimbali. Zimechomoka ndimi hizi katika kuvunjiana heshima, tena bila ya kuchunga mipaka katika tajrih al-ukhuwatu baina al-muslimin, kujeruhiana ama kujeruhi udugu baina ya Waislamu. Leo Waislamu wengi wamekuwa na ndimi ndefu Katika kuvunjiana udugu ama kuto kuzingatia udugu huu wa Uislamu. Bali baadhi ya watu wakati mwingine wanakumbwa na at-taassub, wanakumbwa na taassub, ule mtu kujiwekea mimi nipo na kina fulani au mimi mwenzangu ni fulani. Yeye anajiona ndugu zake ni wale ambao labda wapo katika aina yake yeye alivyo. Kama hawapo kama yeye alivyo, hata kama ni Waislamu, yeye wala hana haja nao, wala hawazingatii kwamba ni ndugu zake Waislamu. Imefikia hali namna hii, na mengi ambayo sote tunayajua yapo katika jamii yetu. Uislamu leo umewekwa pembeni, watu wanafanyiana wala mapenzi na kunusuriana, si kwa kuzingatia Uislamu tu, kwa kuzingatia mengine. Watu wanafanyiana baraa, kutengana na kuwekana mbali kwa kuzingatia mengine, na wala si Uislamu. Ima kuzingatia ukikundi au kuzingatia msikiti au kuzingatia rangi, wengine kuzingatia ukabila. Watu wanazingatia hayo na wala hawazingatii ule Uislamu kama udugu ambao inatupasa sisi kama Waislamu tuuzingatie katika maisha yetu. Tuko na haja kubwa ndugu zangu katika kuhakikisha tunaufanyia kazi udugu huu, kama ilivyotangulia kusema hapo nyuma kwamba ni neema kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala, lakini udugu huu una faida kubwa sana. Jambo la watu kutofautiana, kama ambavyo leo mtu akitofautiana na mwingine katika rai, miongoni mwa rai kwenye masala mbalimbali au manhaj min almanahij, akatofautiana na mwenzake katika tariqa, njia, mwenendo wowote ule, basi yuamiluhu bil fadhadha, anaamiliana naye mtu huyu kwa ufedhuli, yani kwa ubaya sana, yani kwa sababu tu ametofautiana naye katika mitazamo, ama hayupo kama yeye alivyo. Mashallah, yeye ni mtu wa sunna, alhamdulillah, ndevu anaachia, habuluzi suruali wala kanzu yake, basi anajiona huyu ndiye ndugu yangu. Mwingine hata kama ni Muislam hana hili, basi hana nafasi yoyote wala hamzingatii. Watu wamefikia katika hali hii. Tufahamu, maadamu huyu ni Muislam, ni Muislamu mwenzako, basi ni lazima kwako umuunge udugu, umzingatie kama ndugu yako, uishi naye kama ndugu yako. Amma alhawajiz allati tuda ahyanan, ama hivi vizuizi ambavyo vinatokea wakati mwingine kwa sababu ya kutofautiana katika mambo mbalimbali, basi hivi vinatakiwa viondoke. Umzingatie kwamba huyu ni ndugu yako Muislam, maadamu tu ni katika Ahlusunna wal Jamaa, yupo katika itikadi iliyokuwa sahihi, hakuja na jambo la bid'a ambalo linamkufurisha mtu na kumtoa katika Uislamu. Mtu anayenyoa ndevu huyu si kwamba amekufuru, ni Muislamu, japokuwa ni makosa kufanya hivyo. Mtu anayeburuza suruali na hivyo hivyo, lakini hata upande mwingine si yule ambaye amepunguza suruali yake haburuzi, basi ukamwona yule ni mtu fulani mbaya, msikiti ule msikiti haufai, wale alfajiri hawakunuti. Hapana, wale watu wa msikiti ule hawafai kuwa nao. Hapana, tunazungumzia Uislamu. Sisi sote kwanza ni Waislamu. Kama ni Waislamu lazima tuishi kama Waislamu, tuzingatie kwanza Uislamu wetu, alafu hizi tofauti tulizokuwa nazo na taksirat, mapungufu tuliyokuwa nayo, namna tunavyopunja katika kufata manhaj, mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafundisho yake kwa usahihi, haya yasitufanye tukaacha udugu wetu. Vyovyote mtu atakavyokuwa, fahuwa akhuka, huyo ni ndugu yako almuslim, ndugu yako Muislamu. Awe anabuluza awe amepunguza, mpaka inakukera, mi wananikera watu wale wanakatakata nguo tu, awe atakavyokuwa, Ni ndugu yako Muislamu, awe atakavyokuwa, bali wanazuoni wanasema hata akiwa ni muovu, hata akiwa ni muovu, ndugu yako Muislamu huyo, maadamu yeye bado ni Muislamu, hata kama anafanya madhambi, huyo bado ni ndugu yako Muislamu. Hivyo unahitajika wewe uishi naye kama Muislamu mwenzako. Ni lazima umuunge udugu, uishi naye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kama ni nasaha umpatie na mengineyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala anasema, waqad yajtamiu fil muslim imanun wa fusuqun, kwa Muislamu yawezekana mawili yote yakakusanyika. Mtu anaweza akawa muumini, lakini hapo hapo akawa ni fasik, muovu. Yote haya yanaweza akakutana kwa mtu. Wa kullu insanin nuwalihi bihasbi ma ma'ahu min al-iman, kila mtu tutaamiliana naye, tutaishi naye kwa kuendana na ile aliyokuwa nayo katika imani, yani imani aliyokuwa nayo vile vile ndio sisi tutaishi naye. Ndio inatakiwa tushike kanuni hiyo ya maisha. Hii ni kanuni ya maisha. Ishi na mtu vile alivyo katika imani yake na Uislamu wake. Sisi tumeelewana? Hivyo alivyo ndio uishi naye. Ndugu yako Muislamu uishi naye. Anaendelea kusema wanubghidhuhu bihasbi ma huwa alayhi min alfisq, na tutamchukia mtu huyo kwa namna ile ile ya ufasiki na uovu ambao yupo nao mtu huyo. Tutamchukia kwa ule uovu wake. Umeona, huu ni uovu, ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khalafa sunna, basi mzingatie kwa Uislamu wake, alafu mchukie kwa haya mapungufu aliyokuwa nayo lakini isiwe mapungufu yake ndiyo sababu ya kumtoa kabisa na kumchukia, lakini ukamnyima haki zake. Vyovyote atakavyokuwa, lahu haqqun min al-iman, lahu haqqun min al-muwalat, ana haki ya kupendwa, kunusuriwa, kusaidiwa, maadamu yeye ni Muislam na hajaleta mambo ya bid'a, mambo ya shirki, mambo ya kufru. Yatakiwa umzingatie kama ndugu yako Muislam. Naam. Ndugu zangu, kitendo cha mtu Muislam kufanya mapungufu ama kufupisha haki za ndugu zake Waislamu ama ndugu yake Muislam akazifanya haki hizi ni kwa kundi fulani katika Waislamu, haki hizi ni katika kundi fulani la Waislamu kinyume na kundi jingine. Kitendo hichi ni kinahesabika kama inhiraf fi fahmi al-ukhuwatu al-islamiyya, ni kupinda katika ufahamu wa udugu wa Uislamu. Inhiraf fi fahmi al-ukhuwa al-islamiyya, kupinda katika ufahamu wa udugu wa Uislamu. Ni vipi? Ni mtu kufanya taksir za haki, yani akapunguza haki hizi za udugu wa Uislamu, akafanya kwamba watu fulani ambao niko nao, hawa masahiba wangu ambao niko nao msikitini, ni hawa tu ndio wanastahiki kupewa haki kama Waislamu wenzangu, ama kundi letu fulani. Kitendo hichi ni inhiraf, mtu huyu anakuwa amepinda. Bal yanbaghi, bali kinachopasa kwetu sisi ni kuhakikisha kama tulivyotangulia kusema hapo, tunafanyia tatbiki ukhuwa, udugu huu wa Uislamu, hasa katika zama zetu hizi na kipindi tulichokuwa nacho, kipindi cha fitna, zama za fitna. Lazima tuudumishe udugu wa Uislamu.
Udugu wa Uislamu ni mpana na wala haufungwi katika makundi tuliyokuwa nayo. Na alkhilafu la yufsidu alwaddi baina alikhwa, tofauti hizi ambazo tumetangulia kuzisema haziharibu mapenzi baina ya ndugu Waislamu. Mimi ninavyotofautiana na wewe katika masala ya furu'i din, masala ya fiqhia, mambo ya kifiqhi, basi haina maana kwamba wewe ni adui yangu ama mimi ndo nimetoka kabisa katika manhaji iliyokuwa sahihi. Kutofautiana kwa watu hakuharibu mapenzi baina yao, mapenzi ya udugu. Vile vile katika maisha yetu tunaweza tukatofautiana katika mitazamo pia. Hili si kwamba ndo tumekuwa maadui na mpaka Uislamu wenyewe tusiuchunge, la. Albasharu min tabi'atihim al-ikhtilaf. Wanazuoni wanatuambia wanadamu katika tabia walizokuwa nazo, asili ya tabia zao, maumbile yao ni kutofautiana. Yaani mtakaa darasani, mwalimu mmoja, kitabu kimoja, somo kipindi hicho atafundisha mwalimu, lakini mkatoka pale kila mmoja na ufahamu wake. Akili zetu tunatofautiana, mitazamo yetu tunatofautiana. Basi tusijalie huku kutofautiana katika kuelewa fi fahmi nusus kwamba ndio kesi kubwa sana mpaka tukasahau kubwa zaidi ambalo ni udugu wetu wa Uislamu. Na Allah mwenyewe anasema walau shaa Allahu laja'ala an-nasa ummatan wahida, na Allah angetaka angewafanya watu wote wakawa ni umma mmoja. Umma mmoja kwa maana watu wote wakawa ni Waislamu, lakini pia umma mmoja kwa maana watu wote wakawa katika mtazamo mmoja na fikra moja. Yaani mtazamo wako ndio wa yule wa yule wa yule. Allah angetaka angelifanya hivyo na wala hakuna cha kumzuia, lakini Allah tabaraka wa taala hakutaka iwe hivyo. Ndio anasema wala yazaluna mukhtalifin, watu hawatuacha kuwa ni wenye kutofautiana daiman wa abada. Watatofautiana tu mitazamo, watakuwepo waumini Waislamu na wengine ambao si Waislamu, watakuwepo ndani ya Waislamu ambao watafata mafundisho vile inavyotakiwa ya Mtume wa sallam, na wapo watakaoenda tofauti. Wala yazaluna mukhtalifin. Katika aya nyingine Allah anasema walidhalika khalaqahum, na hivyo ndivyo alivyowaumba. Yani Allah katuumba hivyo, Allah katuumba hivyo, sio sisi wa kwanza kutofautiana. Walitofautiana huko, walitofautiana viumbe bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aliwachagua katika viumbe wake bora ambao wataweza kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawachagua kuwa ni masahaba. Masahaba walitofautiana tena, khalifa wa kwanza na wa pili, kuna mgongano mkubwa sana ulitokea baina yao, Abu Bakar na Umar radhiyallahu ta'ala anhuma walitofautiana mpaka wanapandishiana sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anamlaumu mwenzake, ma aradta illa an tukhalifani, wewe hakuna chochote ulichotaka wewe isipokuwa unataka kwenda kinyume tu na mimi nililosema. Na mwenzake naye anamwambia hivyo, sauti za juu. Allah anateremsha aya kwa ajili yao, sababu aya inateremka wao, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tarfa'u aswatakum, msinyanyue sauti zenu fauka sauti nabii. Mtume yupo, nyinyi mnyanyua sauti ya juu, kwa nini msifanye hivyo? Wanakemewa, lakini wametofautiana hawa makhalifa wa umma huu, makhalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wametofautiana wakafikia katika hali hiyo. Vipi mimi na wewe nataka mtazamo wako na wangu uende sawa? Hapana. Ali radhiallahu ta'ala anhu alitofautiana na masahaba wengine kina Muawiya mpaka walipigana mapigano makubwa sana, walipigana mpaka damu zilimwagika kwa sababu ya ijtihadi tu. Kila mmoja amefanya juhudi akajiona yuko sahihi akafanya aliyoyafanya, wakapigana. Lakini pamoja na yote baadaye wametulia, watu wanakuja kwa Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, wanawatukana wale maswahaba kina Muawiya waliokuwa wakipigana na Ali. Ali anawakataza, msifanye hivyo, msiwatukane. Wanamuuliza, wanataka rai yake, unasemaje kuhusu wale? Anasema ikhwanuna baghaw alaina, Wale ni ndugu zetu, ni ndugu zetu wale, isipokuwa tu walichupa mipaka juu yetu, walitudhulumu haki zetu, ni ndugu zetu. Kwa hiyo ndugu yako Muislamu, udugu wa Uislamu hauishirizii tu kwa eti tofauti zilizotokea baina yetu, bali tofauti hizi inabidi tuzikadirie, lakini pia tuishi kama Waislamu na tujaliane, tuthaminiane, tusaidizane kama Waislamu, kwa sababu jambo la udugu wa Uislamu ni jambo kubwa sana. Ndio anasema mshairi mmoja, anasema katika maneno yake mazuri kabisa, anasema ansa adaa almujrimina siyasatan wa ughidhu ahli min badhi'i sababi lidhalimina tahti wa mawaddati wa li ahli dini ta'nati wa harabi hadha jahimun la yutaqu wa muntaqun ya'bahu wahshun qabi'a fil ghabi. Anasema hivi kweli mimi ni wasahau maadui zangu tena waovu, ni wasahau hao, eti kwa siasa tu ni wasahau, kwa maneno maneno tu, basi na waacha wala siwazingatii. Alafu wa ughidhu ahli min badhi'i sababi, ndugu zangu kabisa, vipenzi vyangu, ndugu zangu Waislamu, jamaa zangu, ndio niwachukie, naacha maadui zangu alafu nawachukia ndugu zangu Waislamu. Min badhi'i sababi, tena kwa sababu tu mbaya, sababu yani haina kichwa wala miguu, haina maana yoyote sababu yenyewe. Sababu yenyewe tunaweza tukaizingatia, tukaikadiria na tukaishi hivyo hivyo, maisha yakaenda. Nifanye hivyo kweli mimi? Lidhalimina tahti wa mawaddati, watu madhalimu waovu kabisa, mimi nawapenda, wako chini yangu, naishi nao vizuri. Yani kuna watu Waislamu wanaishi na watu waovu ambao pengine si Waislamu, tena maadui hasa, anaishi naye vizuri, lakini ndugu yake Muislamu wala haishi naye hivyo. Anasema mshairi huyu, kweli hawa madhalim kabisa, tahti wa mawaddati wali ahli dini ta'nati wa harabi, alafu watu wa dini yangu tunaokutanishwa na iman, kulluna amanna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, tumeamini yote nguzo sita za iman. Katika masala ya aqida tuko sawa kabisa. Alafu hawa ta'nati wa harabi, eti hawa ndio ni watani, hawafai, hawana maana, alafu nawapiga vita kabisa, si wa kuwa nao. Hivi ni kweli hili? Hadha jahimun, sema hili lina ajabu sana, yani kama moto vile, la yutaku, hakuna anaweza kustahimili moto, hakuna anaweza kustahimili moto, hakuna. Lakini unatamkwa, kila mmoja anataja moto, lakini hakuna anaweza kustahimili. Tena moto huo wanyama kule mapolini hawaupendi kabisa, kenda kuchoma mapoli yao hawapendi. Maana yake nini? Tuzingatie udugu wa Uislamu, tuzingatie udugu wa nini? Wa Uislamu. Si sahihi ukamchukia ndugu yako Muislamu, si sahihi ukamuama ndugu yako Muislamu eti mmetofautiana katika masala min masail alfiqhiyya. Vyovyote atakavyokuwa Muislamu, popote atakapokuwa Muislamu, pamoja na mapungufu yake, basi fahamu huyo ni ndugu yako Muislamu, ni ndugu yako Muislamu, na ni juu yako wewe kuishi naye na kumzingatia kama Muislamu, maadamu tu yeye ni katika Ahlusunna wal Jamaa, sio Shia, sio Ahmadia. Yeye ni Muislamu kabisa kama ulivyo wewe, tofauti tu ni hayo masala kadhaa ambayo mmetofautiana. La, haitakiwi kuwa hivyo. Bali katika masikitiko makubwa sana unamkuta Muislamu ameingia, amefikwa na matatizo na msiba, shida zimemfika, alafu Muislamu mwingine anafurahia shida za Muislamu mwenzake, au hazingatii hizo shida wala yani haimuumizi yeye yale matatizo anayopitia ndugu yake Muislamu. Hili ni jambo la ajabu sana, hili ni jambo la ajabu. Leo Waislamu hawaendi kuzikana. Jana sisi tuko na msiba, sisi tumeenda kuzika sehemu, Ni shekhe, mama yake mzazi amefariki, tumeenda kuzika. Mimi nikashangaa kuna baadhi ya watu hawapo kwenye msiba ule, sijapata jibu kwa nini, lakini ni katika watu ambao yani unaona kuna wanazingatia hizi ikhtilafati ambazo zinatokea baina yetu. Masala katika masail watu wanatofautiana, basi wala hazingatii ule udugu, hamsalimii, hamtembelei, haendi kwenye msiba wake, shida wala furaha yake wala haendi. Hili ni jambo ambalo linasikitisha sana. Tupo katika kipindi hichi, tuna ndugu zetu Palestina kule, mengi ambayo yanaendelea, hatuna uwezo wa kwenda, lakini ni ipi nafasi yetu sisi? Wale ni ndugu zetu Waislamu, basi sisi yatakiwa tuishi yale ambayo wao wanayapitia na tuwaombee kwa Allah tabaraka wa taala. Allah wanusuru dhidi ya maadui zao, Allah awape nguvu na Allah awashushe au maadui zao. Haya ndiyo ambayo yanatakiwa. Dua ni silaha kubwa sana, dua ni silaha kubwa. Kama ni jeshi, Sheikh anasema ad-dua, dua anasema ni silaha, ni askari ambaye hashindwi. Dua ni askari ambaye hashindwi. Dua ni askari ambaye hashindwi. Maaskari wanaenda kupigana anaweza kashindwa, lakini dua kwa uwezo wa Allah, sisi tumlilie Allah tu, ushindi utapatikana. Sasa Muislamu atakiwa awe hivi. Wamejitakia wenyewe bwana, kwani walitumwa kuanzisha? Waislamu nao unawakuta wameingia huko. Hamasi wametaka wenyewe, walitumwa, wewe wametaka kuanzisha wenyewe, wameanzisha wenyewe wale, waache. Hapana, ni ndugu zetu Waislamu wale. Tunazungumzia ukhuwatul islamia, udugu wa Uislamu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa qudwatuna, yeye ndiyo kiigizo chetu, yeye ndiye kiigizo chetu. Kaifa kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwaje Mtume sallam katika maisha yake kwenye udugu huu wa Uislamu? Kana yushariku almuslimina alamahum wa amalahum, alikuwa akishirikiana na Waislamu katika matumaini yao, mambo yao mazuri, lakini hata maumivu yao alikuwa akishirikiana nao. Kana yafrah lifarahihim, alikuwa akifurahi kwa furaha ambayo inawafika Waislamu. Wayahzan, na alikuwa akihuzunika lihuznihim, kwa huzuni yao. Sisi Waislamu, huzuni inayomfika ndugu yako Muislamu, wewe unajisikiaje katika nafsi yako? Achilia huko mbali kwenye mtaa wako tu, unaichukuliaje hii? Kwa hiyo tuzingatie hili ndugu zanguni, wapenzi watukufu wa Kiislamu, al-ukhuwatu al-islamiyya, udugu wa Uislamu ni jambo kubwa sana, ndio limetukusanya hapa. Ni jambo kubwa sana ambalo tutakwenda kujivunia mbele za Allah tabaraka wa taala kama tutazingatia jambo hili. Tutaishi kama Waislamu na tukasimamia zile haki ambazo yatakiwa tufanyiane. Mtume salama katika hadithi ametaja haki nyingi. Ukikutana naye umsalimie, akikuita muitikie wito, akikutaka nasaha mnasihi, tena umpe nasaha zilizokuwa nzuri, umpe nasaha zilizokuwa nzuri. Sio tena kwa sababu unachuki naye hivi umemwangalia yule kidevu chake kama balbu, basi unampa nasaha, ndio kwa tajua mwenyewe mwanaume. Hapana, si hivyo. Mpe nasaha zilizokuwa nzuri. Ana shida mkimbilie, ana furaha nenda kawe naye pamoja kama amekutaka. Hivi ndivyo Waislamu tunavyotakiwa tuwe. Na katika kumalizia, wa minal wajibat, katika wajibu vile vile wa al-ukhuwa, katika wajibu wa udugu wa Uislamu ni sisi Waislamu kutafuta ama kupeana udhuru baina yetu, kupeana udhuru katika wajibu pamoja na kunasihiana na mengineyo, lakini pia tuna uwajibu sisi kama Waislamu katika yale tunayotofautiana, basi tupeane nini? Tupeane udhuru. Mpe udhuru ndugu yako Muislamu, mpe udhuru. Yawezekana hajaona haki, Allah atamuonesha tu. Yawezekana hajajua, atajua tu. Ukiweza kukaa naye, kaa naye, muelekeze. Tupeane udhuru, tusihukumiane na wala tusitengane, tusihamane. Tuuzingatie Uislamu kwamba sisi sote ni ndugu, tuwe wamoja, na ndio inavyotakiwa hivyo. Msingi mkuu wa Uislamu huwa ni kuwa pamoja Waislamu, tuwe pamoja.
Vipi tutakuwa pamoja? Ni kwa kuzingatia haya ambayo tunayazungumza, udugu wenyewe wa Uislamu. Anasema mmoja katika wanazuoni, wa hakadha almu'minu yakunu, hivi ndivyo muumini anavyotakiwa kuwa. Muumini anatakiwa awe vipi? Almu'minu yatlubu almaadhira, muumini anavyotakiwa kuwa awe anatafuta udhuru, awe anawagaia Waislamu wenzake nyudhuru. Ampe udhuru tu, mpe udhuru mwenzako. Umeona alipopinda, basi we mpe udhuru, alafu fungua njia nyingine ya nasaha na mengineyo. Almu'min yatlubu almaadhira, Muislam muumini hutafuta udhuru kwa ndugu zake. Walmunafiq yatlubu zallat, lakini mnafiki yeye bwana hana udhuru. Mnafiki yeye anatafuta kasoro zako tu, anaangalia wapi huyu, wapi. Hizi ni alama za unafiki, kutafuta makosa ya watu. Wala tajassasu, yeye wala haelewi, yeye anatafuta makosa ya watu ili amtani. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Kila mmoja na mapungufu yake. Waswahili wanasema asohili ana lile, huyu amepungua hapa, lakini yule atakamilika kule. Alipopungua yule, huyu kakamilika. Kila mmoja ana mapungufu yake. Kwa hiyo tuishi kama Waislamu na tuzingatie udugu huu wa Uislamu, kwani ni jambo kubwa sana mbele za Allah tabaraka wa taala. Ni neema katika neema zilizokuwa juu yetu, lakini pia ni sababu ya sisi kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ni muhimu sana kuzingatia udugu huu wa Uislamu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo anavyotufundisha. Tuzingatie haki zote za Uislamu. Hapa tumetaja kwa uchache sana sana sana, tumetumia muda katika kuzungumzia ule udugu kwa ujumla, lakini kila haki ambayo tunaona ni haki ya Uislamu basi tuitekeleze, na wajibu wetu tuutekeleze ili tuweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Nami naomba niishie hapa, na ninamuomba Allah tabaraka wa taala atudumishe katika udugu wa Uislamu na ajalie udugu wetu uwe wa ikhlas, uwe kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Namuomba Allah kama ambavyo ametukusanya hapa, basi atukusanye katika viwanja vya pepo yake. Wallahu wali tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran laka wa barakallahu fik wa jazakallahu khaira wa ja'ala Allahu hadha al-amal fi mizani hasanatika yawm al-qiyam. Ndugu zangu Waislamu, nadhani na natumai tumefaidika vya kutosha na muhadhara wa udugu katika Uislamu. Mashallah tabarakallah, mimi mwenyewe binafsi nimepata faida nyingi ambazo nitaondoka nazo, na naamini nanyi pia mtakuwa mmepata faida nyingi ambazo mmefaidika katika huu muhadhara. Nisingependa kusherehesha nikatia vumbi katika maneno yaliyo wazi kabisa ambayo yamependeza. Ndugu zangu Waislamu, kama mlivyoelezwa mwanzo, tumekuja na jopo la mashekhe. Taasisi ya Al-Hikma Foundation ina utaratibu wa ngazi za uongozi. Kunao viongozi ningependa kuwatambulisha leo hii katika eneo hili. Katika upande wa Mbagala na Matitu tunao mashekhe ambao wanasimamia misikiti iliyo chini ya taasisi ya Al-Hikma. Ningependa kwa heshima na taadhima niweze kuwasimamisha waweze kusalimia pia. Kwa Mbagala tunaye ndugu yetu Shawal Msati, ningemwomba akaribia hapa aweze kuwasalimia Waislamu, alafu kisha atafuatia mzee wetu Sheikh Wenge Muhammad Wenge, angalau pia naye atie neno katika yale ambayo yamezungumzwa. Karibu Sheikh Shawal, alafu atamalizia mzee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Ndugu zangu, nimeitwa kwa ajili ya kuja kuwasalimia, na kwa mujibu wa muhadhara wetu nadhani hii ndio salamu ya Uislamu, inapaswa mimi nikae chini, lakini kwa uzee wangu naomba niseme neno dogo. Ruhusa yako, naomba niseme neno dogo. Sisi uko nyuma na alhamdulillah mpaka kufikia msikiti huu leo tuko hapa ndani, mashallah, alhamdulillah, tulikuwa tukishikamana sana tu. Mimi nilikuwa nakaa rangi tatu na mzee Shibe alikuwa anakaa hapo nyumbani kwake. Mashallah, alhamdulillah, mzee Shibe alinialika mimi, Juma Rai na mzee Ndomondo, lakini pia tukawa na Ustazi Muhammad na Shahame. Akatuita kikao cha kwanza, tumekaa kwenye majamvi cha kwanza pale palipojengwa choko kule nyuma. Kikao cha pili tukaweka miti minne, moja huku moja huku moja huku moja huku, tukaweka turubai la bluu, ishara ya kwamba tunataka kuanzisha kituo. Na katika kikao hicho katibu wa kwanza nilikuwepo mimi. Walillahi alhamdu, juhudi hizi tukafanya tulivyofanya, wakaongezeka waliongezeka, mpaka hivi leo kuweza kupata kituo hiki. Tuna wingi wa waumini wanaoswali hapa, tunasema alhamdulillah kwa mshikamano wa wazee wa kipindi hicho mpaka kufikia hapa. Yaliyotokea hapo katikati ndo sehemu yangu. Yaliyotokea hapa katikati tuyapotezee, tuyamalize, yaishe. Msemaji hapa amesema aliyoyasema. Hayo magomvi ya masahaba huko nyuma zinafundishwa katika vitabu, anasema wa majara min al-ashabi naskutu, yale yaliyopita kati ya masahaba huko Muadhi na nani na nani tunanyamaza. Na sisi kwa msikiti huu hayo yaliyopita nyuma tunanyamaza, tunafungua ukurasa mpya. Lakini sema neno lingine, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira iliyo katika Sahihi Muslim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika kumfuatilia njiani mtu ambaye ametoka mguu mosi mguu pili kwake kwa ajili ya kumzuru ndugu yake wa Kiislamu yupo huko. Malaika yule akiwa njiani anakutana na huyo ambaye ametoka kwake mbali kabisa, anamuuliza unakwenda wapi? Nakwenda huko kijijini. Kuna nini? Kuna ndugu yangu naenda kumzuru. Kuna sababu nyingine sio kwa hiyo ambayo inakufanya umfuate ukamwangalia labda maslahi ya kidunia? Asema hapana, hamna maslahi ya kidunia, bali ni ndugu yangu katika imani, nakwenda kumzuru, nampenda kwa ajili ya Allah. Malaika anasema basi mimi ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako, nimetumwa nije kukwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anakupenda kama vile wewe ulivyompenda huyo ndugu yako, kiasi kwamba umefunga safari ulikotoka unakwenda kumzuru ndugu yako huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye anakupenda. Haya ndio mapenzi ambayo tunatakiwa tuwe nayo, tuishi nayo ili tupate kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran lak Sheikh Wenge Muhammad Wenge.
Waislamu, kwa muktasari, haya yaliyozungumzwa leo hapa katika muhadhara na shekhe wetu, mmoja wa vijana wetu, maimamu wetu katika misikiti ya Al-Hikma, Mwalimu Chande Suleiman, mimi naweka wazi ni mada ambazo zinatakiwa zizungumzwe hivi sasa. Mashaka yangu humu ndani kuna watu wengine sijui kama shekhe amekwenda nao sambamba, licha ya kwamba amejaribu kupita na kugusa kila eneo ili kuweka sawa yale ambayo anayakusudia. Haina mashaka kwa dunia tunayoishi nayo na watu tulio nao na Waislamu katika mtindo tuliokuwa nao, ni mada ngumu katika vichwa vya watu wa sasa. Lakini mashallah shekhe wetu amebainisha alivyoweza, na kutakuwa na ugumu kwa baadhi ya watu, lakini ndivyo ilivyo. Ndugu zangu Waislamu, chenye thamani kwetu ni huu udugu wetu wa Uislamu. Ndicho cha kwanza kinachotakiwa kiangaliwe na Muislamu, vingine vinafuatia kama mwenye alivyojaribu kuainisha. Na kwa kuwa muda hukutosha na hii topic ni kubwa, ina upana, ina wingi wa maeneo ya kuwafahamisha hasa Waislamu wachanga wenye umri mdogo ambao bado wako njiani wakiendea elimu, hasa hao. Lakini pia na baadhi ya watu ambao ni watu wazima wenye ufupi na udogo wa elimu pia wajue thamani ya udugu wa Uislamu. Ikhwa, al-ukhuwatu fi dini aqwa min al-ukhuwati fi nasabi. Udugu wa Kiislamu una nguvu zaidi kuliko hata udugu wa kuzaliwa mtu na ndugu yake pamoja pamoja. Mpo Waislamu? Lakini kama utakuja kuzungumza hivi katika mazingira ya leo na maisha ya leo ya Waislamu, watakushangaa wengi. Lakini nashukuru kwamba maalimu wetu, shekhe wetu, mwalimu wa leo hapa ni darasa, ni muhadhara, lakini darasa, amejaribu kugusa, amejaribu kuweka kwa uchache wa muda aliokuwa nao kila jambo katika eneo lake, lakini huku akithaminisha thamani ya kipekee ya udugu baina ya Waislamu. Nadhani tumemuelewa vizuri, Kama mtu alikuwa na sikio la kusikia na akili iliyotulia na moyo uliokuwa unataka kufahamu, atakuwa ameelewa vizuri. Lakini inshallah nitapendekeza kwa mkuu wetu wa misikiti Maalim Hamza, hii mada kama tutajaribu kuwa tunapanga mihadhara iongelewe kwa wingi katika muda tuliokuwa nao. Ni mada muhimu sana, walio wengi hawajui thamani ya udugu wa Kiislamu, na ndio maana leo hii Uislamu, moja ya maeneo ambayo pelekea Uislamu udhalilike na Waislamu ni kutojua thamani ya udugu wa Uislamu. Mtu anaangalia mwenzake yukoje, anajiangalia yuko vipi, namna gani, basi ana kadhaa hivi na hivi na hivi. Sio kweli. Kijana hakutaka kujifungua zaidi katika maneno ya Ibn Taymiyyah. Ni hatari, ni hatari, ni hatari kama hatukuwa makini kutoka katika udugu wetu. Nimalizie hapa kwa muda umekwenda sana, ni saa 2, tusiwachoshe waliokuja, lakini taiomba taasisi na wasimamizi wake wakuu. Sisi katika kanda hizi kuna wakubwa wenyewe kule. Hii topic itawale, isemwe, sio hapa tu, katika baadhi ya misikiti tofauti na ya kwetu pia. Wajue Waislamu kitu tunachokichezea kina thamani gani kwetu. Mpo Waislamu, mpo wazee, mpo vijana, hasa nyinyi talaba. Ni haya Imam Hamza, inshallah mtosha. Shukrani.
Shukran sana. Tungemwomba Sheikh Hafidh aweze kukamilisha na kutoa shukurani ya mwisho katika kutamatisha muhadhara wetu inshallah. Sheikh, karibu uje shukurani hapa.
Chagua wewe. Sheikh Sabto anaweza kaja kuongea Kisomali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zote zote zote, ile ya kamera, hiyo ya nini, ya speaker.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimamishwa na kiongozi wangu Sheikh Hamza, lengo na dhumuni kuja kutoa shukurani, lakini pia kuelezea kwa ufupi mada hii. Kwa kweli tunashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwanza tuliokuwa tumeisikiliza, Allah tujalie uelewa na inshallah tukaifanyie kazi huko tunakoelekea inshallah. Sisi tumekuwa kama ni wanafunzi ambao tunatarajia na sisi tukitoka hapa darasani twende tukawasomeshe wenzetu. Lakini mashehe zangu wametangulia, wameeleza vizuri kwamba mada muhimu ni mada inayoonyesha mshikamano, inayoonyesha upendo, kwa sababu bila ya kushikamana na kupendana, kuhurumiana, Waislamu hatutaweza kuyafanya majambo yetu. Hilo lazima tujue. Tukiendelea kuparaganyika, kila mmoja ana lake, tutabaki hivi hivi tunavyokwenda. Watu wanafanya majambo yao, lakini sisi tutashindwa kwenda mbele. Bila kuficha kwamba leo, kama alivyoongea muhadhir, kwamba leo kila mtu na lake, kila mtu na lake, lakini sasa hili si zuri. Kwa hiyo dawa zinaendelea na zitaendelea. Wenda Mwenyezi Mungu akaleta taufiki katika haya yanayozungumzwa, basi ikafika siku ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tukarudi nyuma kama walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tufikie hapo. La kumalizia, tunatoa shukurani. Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutupa afya kwanza kufika hapa katika msikiti huu, lakini pia kuja kuwakuta ndugu zetu Waislamu wenzetu na kutupokea kwa mahaba na mapenzi makubwa. Surat Maryam aya ya 96, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal ladhina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Waumini na wenye kufanya mambo mema. Waumini ndio sie Waislamu. Kufanya mema maana yake ndio sie tunaswali. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala yaj'alu lahumur rahmanu wudda. Wataalamu wa lugha wanajua wanaposema sayaj'al, Mwenyezi Mungu atapandikiza kati ya waumini na muumini wanapokutana mara kwa mara katika vipindi vya ibada na maeneo mbalimbali kwenye mikutano kama hii. Kama alivyosema muhadhir, sisi wengine ni wageni, to kwanza mara ya kwanza tumekuja kuungana na jamaa zetu hapa, basi tayari ile sayaj'alu rahman sayaj'alu lahumur rahman wudda tayari imeshapandikizwa pale, tayari tushakuwa ndugu. Leo nikikukuta Saku, mimi naishi Saku, sitakushangaa tena kwa sababu nishakuona ndugu yangu Muislamu. Na wewe kama utanikuta Maji Matitu stendi pale nimekaa nasubiri daladala la kwenda kwetu, Hutanishangaa kwa sababu tayari ushaniona. Lakini kilichotufanya tufikie hapa ni kikao cha leo. Kwa hiyo tunashukuru, tunatoa shukurani. Mwenyezi Mungu adumishe mapenzi yetu, atufanye tuwe kitu kimoja. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu nisiwachoshe sana, lakini kuna kipengele kimoja katika upande wa taasisi ya Al-Hikma. Tunayo kitengo cha da'wa ambayo ndio inaendesha hii mihadhara, na mkurugenzi wake ni Sheikh Haruna Jumaani Kapama. Leo hajahudhuria, lakini yupo katibu wake ambayo ndio katibu wa da'wa katika taasisi ya Al-Hikma Foundation. Namuomba aweze kusalimia Waislamu ili mfahamu pia, kama unahitaji muhadhara sehemu unafanya mawasiliano naye, na yeye ndiyo coordinator wa da'wa katika taasisi ya Al-Hikma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkurugenzi amenisimamisha, ni mkurugenzi wetu wa misikiti, na analozungumza yeye kwake ni amri kwangu. Kwa hiyo tunazidi kuwashukuru waumini wa msikiti wa Dhinnuurayn. Allah alipe kheri nyingi kwa kuweza kukaa nasi, na niwaambie tu tumefanya mihadhara mbalimbali, lakini waumini wa msikiti huu Imam Hamza kiukweli tokea tumeanza muhadhara, yani wameweza kukaa mwanzo mpaka mwisho. Wallahi Allah alipe kila la kheri. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa Allah atawalipa katika zile hatua zenu mlizotoka na kufika hapa msikitini siku ya leo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.